Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini wakishirikiana na jeshi la polisi mkoani Arusha wamekamata na kuteketeza zaidi ya gunia 140 za bangi katika operation iliyofanywa katika wilaya ya Arumeru. Kutoka Arumeru, Arusha, Alfani Lihundi anaripoti.
Katika operesheni hiyo iliyoanza majira ya usiku katika vijiji vya wilaya ya Arumeru, mbali na dawa hizo pia imefanikiwa kukamata watu wawili wanaotuhumiwa kukutwa na dawa hizo. Na hapa kaimu kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini James Kaji anasema.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ikishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Arusha imefanya operation kubwa kuanzia tarehe 30 ambapo tulikamata watuhumiwa wawili, Bwana Sauli Moleli na Luskwei Moleli. Na kutokana na taratibu za kisheria tumeweza kuchoma, tunateketeza kwa sababu ni na kama unavyoona hapa tuna viongozi wote wa taasisi mbalimbali ambao wameshuhudia kwa ajili ya utekelezaji huu. Kwa hiyo nitoe rai na onyo kwa wananchi, mamlaka ipo macho na inaendelea. Tani 2 karibu na nusu si kidogo. Kwa hiyo wananchi watafute biashara nyingine, wasitegemee kwenye bangi.
Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha Ramadhani Kingai anaeleza madhara ya dawa hizo kwa binadamu.
Madawa ya kulevya yana bangi na kemikali inaitwa tetrahydrocannabinol, ambayo hii madhara yake ni kwamba inasababisha dependency, utegemezi, akili yako haiwezi ikawa sawa sawa, lakini pia ina direct touch na central nervous system ambayo madhara yake ni makubwa kwenye maamuzi, lakini pia hata functioning ya some of the organs of the body. Madhara yake ni kwamba unaweza ukasababisha hata mama pale nyumbani, basi kuna kazi ambazo hauzitendi sawa sawa.
Wakazi wa mkoa wa Arusha nao wanaeleza walivyoipokea operesheni hiyo.
Mimi nazungumza kilimo cha bangi ni kilimo cha haramu kabisa, na nashukuru sana serikali inapofanya kazi hii. Hii inavunja nguvu ya vijana na kufanya vijana kuwa wazembe kabisa. Kwa hiyo mimi chukulia kama hii ni halali kabisa wafanyie vijana kitu kama hichi.
Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.